Mtu aliyefanikiwa unajifunza kutoka kwake. Mwambie wewe ulifanyaje, muulize. Ah, mimi nafanya hivi na hivi na hivi. Wale ambao taasisi zao zinaendelea vizuri, kwa nini wanaendelea vizuri? Hebu uliza, endelee kushirikishana uzoefu. Sisi unawaambia je, sisi tunaanza, ndio kwanza tunaanza, tufanyeje? Tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo pia ni ya muhimu sana, exchange. Kwa hiyo hata katika kukaa naomba tusikae pamoja. Usikae wewe Serengeti Serengeti, au usikakaa wewe Morogoro Morogoro, Kilosa Kilosa. Kaa na watu tofauti tofauti. Network, tandaa, uliza uliza, jamani huko mnafanyaje? Ndio maisha yanaenda. Hiyo itakusaidia sana kuweza kujifunza vitu vingi wengine wanafanyaje. Hata programs zinaendaje? Wenzetu jamani, mna funding, mnapataje funding? Anaambia sisi tuliofanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unapata. Unajua kumbe natakiwa nifanye kitu fulani. Kwa sababu Tanzania inatuhitaji sana. Tanzania wanasheria tuko wachache sana kulinganisha na population. Hata paralegal wenyewe mko wachache mno kulinganisha na population. Kwa hiyo bado huduma za msaada wa kisheria zinahitajika sana Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na paralegal nyingi, lakini nyingi ziwe strong zinazofanya kazi ya kusaidia watu kwenye jamii. Ni kazi ya kujitolea sana, lakini ukijitolea sana hata Mwenyezi Mungu hakuachi. Hata Mwenyezi Mungu hakuachi kwa sababu unajitolea kwa ajili ya kutaka haki iweze kutendeka. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, kuwasaidia watu wetu, kuwasaidia Watanzania.